Asante sana kwa kuendelea kuichagua Naipa Films. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii jamani, kwa watu hata 10, 20 ili kutupa support nguvu Naipa Film, tukiendelea kukuletea kitu kama hiki moja kwa moja katika episodi hii. Na hii ni Recap Movie Pako Gang na kuletea matukio ambayo yameweza kusheheni katika episodi hii ya 19 ndani ya msitu. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa, lakini pia tunaweza kuangalia wasanii pamoja na director walimu leo wameweza kuingia msituni na kuanza kazi yao ya kushuti. So itakuwa kwaje? Moja kwa moja tunaungana katika episodi hii kwa ajili ya kudadavua zaidi kabisa katika episodi hii matukio ambayo yamesheheni kwa ukubwa katika episodi hii ya 19. Tunaweza kuangalia Rizi baada ya kutoka pale, yeye alikuwa ni mtu tayari ambaye kile kiumbe kinamwendesha moja kwa moja katika mwili wake. So tunaweza kuangalia hakuwa sawa kabisa, kwa sababu ndani yake ana kiumbe, japokuwa hakuna aliyeelewa pale kambi na wale wasanii wenzake. Hivyo tunaweza kuona alienda msituni na kukata mti kwa makusudi kabisa. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa kwamba kile kiumbe kinamsumbua sana katika mwili wake. Lakini pia yule mlinzi wa msituni ambaye ni yule mwanadada aliweza kumtokea. Lakini pia tunaweza kuangalia ni matukio ambayo yamesheheni. Pia tunaweza kuangalia mwanadada yule alikasirika na kumpiga kofi. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa. So tunaweza kuangalia hii ni episode ambayo inakuwa ni kubwa na yenye matukio kadha wa kadha yenye kutufungua vitu fulani katika episode hii moja kwa moja. Pia tunaenda kuangalia kwa ukubwa kabisa kwa sababu Rizi ana kiumbe mwilini mwake na kinamsumbua. Hivyo mwanadada aliweza kumwambia kwamba ni kwa nini unakata mti. So tunaweza kuangalia baada ya pale tu alipotaka kurudisha yule kiumbe, Lizi akawa ameijiwa. Hivyo tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa. Lakini pia Albert na yeye leo tunamuona sasa walimu wake ameanza kutendea kazi na kupiga watu makofi, tunaweza kuangalia. Lakini pia tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa kwamba hakuwa ni Lizi mwenyewe, bali lilikuwa ni kiumbe la ajabu. Tunaweza kuangalia kabisa baada tu ya kupigwa kofi pale lilitaka kubadilika. So pengine asingekuwa huyu J4, pengine angetokea madhara makubwa sana hapo msituni. Lakini pia tunaweza kuangalia baada tu ya J4 kuja, lile likiumbe likabadilika na kuwa Lizi. So tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa episode hii imetuacha na matukio ambayo tunaweza kujiuliza maswali mengi sana kwa Lizi. Ameweza kumuumiza sana kwa sababu anapitia wakati mgumu na kupelekeshwa. Hivyo tunaweza kuangalia katika episode hii huyu mwanadada sijui alituma nini, je itakuweje? So tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa alituma kitu, lakini hatujui ni kitu gani na amekituma wapi. Episode hii inatufungua na matukio hayo, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii jamani, ili kutupa support kuendelea kupatieni kazi. So tunaweza kuangalia, lakini pia tunavyokomentiwa na watu tunajifunza vitu fulani kadha wa kadha. Lakini pia kwa huyu bosi wao tulimuona yeye alikuwa ni mtu sasa ambaye anamwaga na nini na masharti aliweza kupatiwa. Aliweza kumwambia kwamba mimi nina muda mdogo tu wa kuendelea kukaa hapa, hivyo twende. Tunaweza kuangalia pia kwa kubwa kabisa, lakini pia kikao cha usiku ndani ya kambi katika episode hii tunaweza kuangalia sasa wakipeana majukumu baada ya kuletwa na bosi kwa wasanii wageni, lakini wenyeji pia kuongezeka baada ya kuziba pengo la Rumi na Raxi. So tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa katika episode hii. Tukiwa tunaendelea katika episodi hii ndani ya msitu, na ile ni siku nyingine iliyofuata sasa, siku ya kwenda kuanza kushuti wakiwa msituni. Tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa kwamba episodi hii pia inaenda kutufungua na matukio haya kadha wa kadha. Tunaweza kuangalia pia walianza kushuti sasa. Tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa jamani. Tunaweza tukasema kwamba hii ndio msitu na watu wanafanya kweli, kwa sababu tunaona kabisa wanafanya kitu ambacho ni kizuri. Tunaweza kuangalia kwa ukubwa, watu wanacheza na uhalisia kabisa ndani ya msitu, tunaweza kuangalia. So ni project kubwa ambayo wanaiandaa. Pia tunaweza kuangalia kwa ukubwa kabisa kwamba kitu ambacho wanachokifanya pia. Je, haya maswala ambayo tunajipatia katika vichwa vyetu tunaweza kuangalia, lakini pia leo hatujaweza kumuona Mkatobe She Tools katika episode hii, Naomba ukae mkao wa kutulia kwa sababu episode ya 20 itakuja hivi punde, itakuwa na matukio kadha wa kadha. Lakini pia ndani ya msitu pia tunaweza kuona mgeni aliweza kulalamika, kwa nini tu tunafanya hivi jamani, mnatugaragaza chini na hiki kipindi cha mvua, tunachoka na nini, tunachafuka, hivyo tungesubiria hata kiangazi. Lakini pia director anaweza kumuonya huyo, kwa sababu tumeona na yeye ni mtu ambaye anapenda sana ubisho ubisho kama kina Laxi au kama Lumi. So tunaweza kuangalia kukubwa kabisa itakuwa kwaje. Lakini pia tunaweza kuangalia miongoni mwa sini ambazo zimeweza kuleta mijadala mikubwa kabisa ndani ya episodi hii ni moja ya sini hii hapo, watu walikuwa wanacheza, lakini pia wakashindwa kucheza na uhalisia, watu wakaanza kucheka eti tu kwa ajili ya kwamba labda mwingine anasema hiki, mwingine akaona hakimpendezi, mwingine akacheka kama cha kufurahisha. Tunaweza kuona mwisho wa siku director wao amekasirika. Tunaweza kuangalia huyu Olivia ambaye yeye tu alikuwa anacheza hiyo sini na yule mwalimu, lakini pia tunaweza kuangalia kwa J4 naye aliweza kukasirika kwa sababu Albert aliweza kuchekeshwa na yeye na akaanza tena kucheka. So tunaweza kuangalia hiyo episode imeweza kutocha na matukio gani, lakini pia kama tunavyojua tu kwamba director ni mtu wa kuzilazila, hivyo hawezi akaendelea kuwashutisha watu ambao hawako serious na kazi. Tunaweza kuangalia pia kwa ukubwa kabisa katika episodi hii ya 19 matukio haya tunaweza kuangalia watu nakuwa hawachezi kiuhalisia, wanacheka. So tunaweza kuangalia director naye anakasirika. Je, itakuwa kwaje katika episodi zijazo? Kwa sababu mimi ninachokijua zaidi kwamba episodi hii tungeona labda watu wanashuti sana sini, watu wanashuti kadha wa kadha, lakini pia tunaweza kuangalia, je, kama wameanza tena kama kile kilichotokea kipindi kile watu masiala na nini na nini mapenzi, wengine wanajaza ujinga tu ndani ya msitu, je, itakuwa kwaje? Sasa tunaangalia kwa kubwa kabisa kwamba kwa J4 alimind sana kwa sababu kile kitu si ni ndogo tu watu wanashindwa kucheza, lakini pia Albert naye alimwambia sio mimi. So tunaweza kuangalia kwa kubwa kabisa, pengine huyu mwanadada Olivia ameleza kusababisha hichi kitu, lakini pia tunaweza kuangalia na watu kucheka, itakuwa kuwaje katika episode zijazo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kutupa support. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sniper Film, na hii ni episode ya 19, hivyo tukutane katika episode ya 20 Recap Movie na Pako Gang na kuletea tena. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sniper Film.